Niseme tu nikimalizia kwa lugha ya Kiswahili, mimi nataka nirudie hivi. Niliona watu wengi wakinipigia kelele wakati nilisema Rais William Ruto atakuwa re-elected for second term unopposed. Mimi nataka nirudie, hakuna rais Kenya hii amewahi enda one term hata mpaka Yesu arudi. Mzee Kenyatta alienda two term, Moi akaenda yake, Kibaki akaenda yake, Uhuru akaenda yake, William Ruto lazima aende yake 10 2032, na kuna ile bili yangu ijakaa mbali. Ikiwezekana naweza rudisha hiyo 14 years aendelee na kazi. Si ni namna hiyo? Hao wakicheza cheza wasipojipanga si ataendelea tu. Ama msini rais atakuja second term. Si tutapatia second term?
KBB 10 bila break.
In fact tunasema 10 bila break. KBB. Na tunajua rais amefanya kazi mzuri. Hasa sisi wakulima tunashukuru kwa fertilizer. Tunashukuru kwa mambo mingi ambayo rais amefanya. Hata tunapoongea vijana walikuwa wanalipa 100 shillings kuchukua ID. Lakini rais aliondoa hiyo. Tunataka maendeleo iende mbele, ndio tunasema Rais William Ruto 10 bila break. Si ni namna hiyo? Wangapi wanasema Rais William Ruto ni 10 bila break? Nione, nione. Wale wa mtandao waone, waache kunipigia kelele. Wangapi wanasema Ruto ya mwisho? Na atakuja tu Tinderet, atatembea siku ile ile itakuwa tayari afungue tuende mbele, si ndio? Akinyogoro atatembea nyumbani. Ya pili, niliona governor ya Trans Nzoia akinipigia kelele wakati nilisema Senate lazima ahame. Trans Nzoia is a cosmopolitan town, si ndio? County iko kila kabila. Mimi nataka nimwambie Natembeya ambaye ni mzee mbevu na ambaye atatembea, kwa sababu uweze fanya ufisadi na kila siku akiamuka anatusi William Ruto, anatusi rais. Mnakubali Natembeya kila siku anatusi William Ruto? Kazi ya gavana ni kutusi rais? Si kazi ya gavana afanyie wananchi kazi? Kama Natembeya anataka kufanya oversight, a resign, aende akuwe mbunge wa Kimilili, ndio akuje bunge Nairobi, akuje afanyie rais oversight. Lakini badala ya kusaidia watu wa Trans Nzoia, ukienda Kitale hakuna dawa, ukienda Endebess hakuna dawa. Niliona budget yake ni kama sang tu, wako the same WhatsApp group, yaani wawekwe WhatsApp group moja. Niliona hata budget yake aliweka 5 million ya kununua coffins. Gavana mzima Natembeya anaweka 5 million kununua coffins. Yaani umeshindwa kutibu watu mpaka umeamua waende Sayuni. Hatutakubali, na usipobadilisha tabia tutakutembeza utembee vile jina yako inasema. Awache kutusi rais. Wangapi wanasema aheshimu rais? Aheshimu rais, nione kwa mkono wasema aheshimu Rais William Ruto. Si ni namna hiyo? Na si tafadhali, ni lazima. Akicheza tunanyorosha yeye, anatembea vile jina yake inasema. Na msijali mambo ya Matiang'i, hakuna penye Matiang'i anaenda. Nilikuwa hapa Tinderet 3 years ago, nikasema Matiang'i hata akiomba cattle dip chairman hawezi pata. Kwanza kabla hajaomba rais atuambie watoto mili yao ilipatikana River Yala, vijana wengi. Nani alikuwa anatupa hawa akiwa minister wa interior? Wakati vijana walipatikana Tsavo, nani alikuwa anatupa hawa? Hata mimi mwenyewe alifanya political persecution. Huyo jamaa alikuwa ananishika every Friday. Mpaka ukienda seli yote ya Kenya iko jina yangu Cherargei Wazia, kuanzia Kisumu, Eldoret, Milimani mpaka huko mpaka Bungoma. Hata mimi nilikuwa mtu ya mtoto, mtu ya mtoto ya mtu bwana. So lazima ajibu hiyo maswali kwanza kabla hajaomba ile anataka. Na sisi hatuna shida, watu wote waombe kiti vile wanataka. Lakini waheshimu raia na waambie raia wakati walikuwa kiti walifanya nini na sera yao ni nini. Hata wakiandika magazeti na nini hatuwezi kubali. So mameche tamwa kosir yote, kameche amwochi kimumain chemi social media asimakochube.